Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako amesema anafedheheshwa na baadhi ya walimu wanaoshindwa kufuata mwongozo wa adhabu ya viboko shuleni uliotolewa katika waraka namba 24 wa mwaka 2002. Kauli ya waziri wa elimu imekuja kufuatia kuendelea kwa mfululizo wa matukio ya adhabu za viboko shuleni na kusababisha madhara mbalimbali ikiwa ni pamoja na ulemavu wa kudumu kwa baadhi ya wanafunzi na hali kadhalika vifo. Jamali Hashim anatuarifu zaidi.
Nilichapwa na mwalimu shuleni nikiwa nimechuchuka miguu juu kichwa chini. Akanichapa viboko 10 nikadondokea mgongo. Nikawa nashindwa kutembea.
Hili ni sakata la hivi karibuni lililomhusisha mwanafunzi Boniface Manga wa darasa la 4 mkoani Njombe aliyedaiwa kupewa adhabu ya kuchapwa viboko akiwa amening'inizwa kichwa chini miguu juu, na sasa anasumbuliwa na maradhi ya uti wa mgongo.
Pimo wakaenda kupima, ikaonyesha kweli amevunjika mgongo kutokana na kipimo cha X-ray. Na walipokuwa wameendelea kutibu pale wiki 2, wakasema kwa sababu haja kubwa haitoki, inanipasa mimi mzazi nipeleke Muhimbili.
Inadaiwa adhabu hiyo ilitolewa kwa sababu ya kufanya vibaya kwenye somo la hisabati. Wazazi wake wanadai wamefanya kila kitu kuhakikisha wanapata haki, lakini wameishia kukumbana na vikwazo.
Adhabu za viboko zinazotakiwa kufanyika ni viboko visivyozidi 4, lakini ile adhabu ya viboko inapotolewa, kwanza ni mkuu wa shule ndio anatakiwa achague mwalimu wa kutekeleza ile adhabu. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa walimu nchini, mnafanya kazi nzuri, lakini kunakuwa na wakati mwingine wachache ambao kwa kweli wanaharibu heshima na tasnia ya ualimu. Tumeona tukio kwa mfano la kule Kagera, mwalimu yule ambaye alichapa wanafunzi mpaka akafariki, lakini sasa na yeye ameingia katika matatizo, kwa sababu tunapokuwa tunafanya vitu kinyume na sheria, sheria itachukua mkondo wako na baadaye mtasema kwamba hamtetewi. Hakuna mtu atakayemtetea mtu ambaye anavunja sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo niwasihi walimu wangu, mnafanya kazi vizuri, muendelee kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zote za utoaji wa elimu, ikiwa ni pamoja na taratibu za kutoa adhabu pale inapobidi kutoa adhabu.
Waziri Ndalichako anawataka walimu kufuata taratibu za utoaji wa adhabu ili kuepuka kukumbana na sheria.
Utaratibu ni kwamba lile kosa lifike kwa mkuu wa shule na mkuu wa shule ndio atakayekuwa anachagua kwamba ni nani ambaye atoe hiyo adhabu.
Mpaka sasa hivi, labda Profesa, mtueleze ni walimu wangapi wameweza kuchukuliwa hatua kutokana na kuweza kutoa adhabu kinyume na taratibu?
Hiyo swala linalohitaji takwimu, nadhani ni vizuri niulize wakati ambapo nimenani takwimu, ndio maana.
Hivi karibuni Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba imemhukumu kunyongwa hadi kufa Mwalimu Respius Mutazangira baada ya kukutwa na hatia ya kumuua mwanafunzi wa darasa la 5 shule ya msingi ya Kibeta mwishoni mwa mwaka 2018. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.